Kwa mchezo wa leo jinsi ambavyo nauona dhidi ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, ukianza kuangalia kwanza ubora wa vikosi vyote viwili vinaruhusu wao kuweza kukutana, kwa maana kwamba wana uwezo wa kucompete kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Ukianza kuangalia kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kufanya usajili ambao kwa kiasi chake umewalipa, kuna hii ni kutokana na mechi ambazo wameweza kuzicheza msimu huu wa pre-season. Kuangalia striking force ndo shida kubwa ambayo Simba Sports Club wako nayo. Kwa hiyo unaweza kaona kuna changamoto ambayo anaweza kupata, japokuwa ameweza kumsajili mzungu Dijani ambaye ni standing striker ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Meddie Kagere. So far nawaona kabisa anakwenda kufanya vizuri, na ukiangalia leo hapo nyumbani na inaeleweka na utaratibu wa Simba Sports Club ni kwamba pale mtu atoke. Lakini nikiuchambua tu kidogo mchezo wa leo ni kwamba Simba ana faida ya kwenda kuweza kupata matokeo kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Amekuwa akitumia sana wachezaji viungo washambuliaji akina Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, lakini pia amekuwa akiwatumia kina Clatous Chota Chama, ambapo ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na maarifa makubwa sana ya utulivu hasa anapokuwa kwenye uwanja. Lakini pia nadhani kama ataenda kumtumia Chama, nadhani atakwenda kupata matokeo mengi zaidi, kwa maana kwamba atakwenda kupata matokeo ya haraka zaidi kutokana na maarifa na uwezo ambao yuko nao Chama. Ana utulivu sana anapofika kwenye box. Na kutokana na maingizo mapya ambayo ameyafanya Geita Gold, inategemeana na asilimia za mwalimu katika mazoezi ambayo ameweza kuwafundisha wachezaji wake, lakini pia namna ambavyo watakuwa wamefanya interaction wachezaji wapya pamoja na wachezaji wa zamani. Wakina Ruben Lianga, George Mpole, tunajua uwezo wake. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini hiyo itategemeana kwa sababu kuna wachezaji ambao ukiwaingiza kwenye mfumo wanaingia moja kwa moja, lakini kuna wachezaji ambao wanahitaji muda mrefu sana kuweza kuingia kwenye mfumo. Kwa maana kwamba hata ukiangalia kocha Fredrick Mzilo ambaye ana kazi sana ya ziada kuweza kufanya dhidi ya Simba Sports Club, kwamba kuna kazi ya ziada anatakiwa ifanye kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao, japokuwa wanaweza kucompete.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.